Asante sana. Karibu sana mtazamaji unayenitazama, na Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna kipindi kizuri sana, tunataka kuzungumza kuhusu msanii, mashida anayepitia mpaka afikie mahali anaeleweka kwanza ama kusikika katika either media popote anapofanya usanii. Na leo niko na maneno kadhaa ama mambo mazuri tu nataka tuzungumze, na itabariki mtu ama amepitia ama nini, na ni kwa sababu tumekaa sana katika industry ya music na tumeona wasanii vile wanateseka sana. Na wewe unayenitazama, kama wewe ni msanii, uweze tuendanishe na wewe ujue ni aje kunaendelea. Bwana atakubariki. Tukiendelea ni kwamba nimekuwa katika hii kama producer na nimekutana na wasanii wengi, wasanii wengi, na wengi wale tumefanyia kazi wamesikika, na kuna wale hawa. Kuna wale ambao tumeona wakikuja wakilia, wamepita kwa mikono mbaya, pesa zao zikaenda. Wengine wamepita kwa mikono mbaya wakanyang'anywa nyimbo, kwa sababu hii industry ya music ina watu wamechanganyika. Mtazamaji unayetazama na utakubaliana na mimi, tunaweza sema ya kwamba tunafanya kazi ya injili ama gospel music, lakini je, umewahi jua katika gospel kuna music, kuna aina ngapi za muziki? Kuna aina nyingi. Kuna zile zinaimba na ziko katika ministry kabisa, huduma, ukienda kuimba watu wanaokoka na zinafanya huduma, na kuna zile za kuentertain. Lakini katika hiyo yote, hawa wasanii wanapitia mambo magumu na mazito. Utakubaliana na mimi ni kwa sababu tangia nikuwe katika hii industry kufanya production, nimekutana na wengi wakilia na wengi wakinipa mashida zao vile wamepita mikononi mbaya, pesa zao zikaenda. Nataka nikumbuke kule nilianzia, na kurudisha nyuma, nilianzia kule nyuma ikiwa kwa nyumba moja ilikuwa inaitwa Simba Center. Na Simba Center nimekutana na wasanii wengi sana na nimeona wengi wakitesekea pale kwa sababu hiyo building kulikuwa na mambo mengi sana. Na leo nataka tuongee na nataka nizungumzie tu niseme msanii hupitia mambo mazito. Msanii hupitia mambo. Andamana nami nikiendelea kuyaongea mambo ambao msanii anapitia, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa sana, kwa sababu anja yangu sana ni wewe msanii unayetazama, ujielewe na ujue unaenda wapi na ni nini unafaa kufanya katika hii kazi. Nataka nizungumze niseme ya kwamba kama wewe unafanya mziki ambao ni wa injili, injili ya kumhubiria mtu aokoke ama kumtia moyo, usikufe moyo. Inaweza kuwa ilipi, lakini usikufe moyo kwa sababu vile Mungu anakupea hiyo kipawa ya kutunga ni jambo moja la kufurahia sana, kwa sababu haujui na huwezi jua ilitoka wapi. Ulijikuta ukikuwa na usanii ndani yako. Kwa hivyo unafaa umshukuru Mungu. Teknoloji na hapo nyuma ilikuwa inafanya msanii kufaidika sana, kwa sababu ilikuwa unaingia kwa studio leo unafanya na kesho kutwa unaanza kuuza, unapata pesa yako, unauza CD, unauza tape. Nakumbuka tulipokuwa tukiingia katika industry, kabla hatujakuwa maproducer, tulikuwa tunakimbizana na gazeti. Unaenda una record nyimbo 10, na ukimaliza nyimbo 10 unaenda unatolesha karatasi zako, na the following day ama hiyo siku ingine unaanza kuuza. Kwa hivyo pesa ilikuwa ni guaranteed ya kwamba unafanya leo, kesho kutwa na kesho hiyo ingine, we uko kwa pesa. Lakini sasa nataka tuangalie technology vile inaenda.
Teknoloji imekuja ikaacha wasanii wengine na wengi wakiwa wamesubaa, kwa sababu leo unaweza fanya mziki na uwe hujui utauiuza wapi. Leo unaweza fanya mziki na iwe hata itakurudishia pesa yako ile umetumia katika studio. Nataka nikwambie na niseme ya kwamba tangia mziki ulipoanza, production haijawahi shuka, inaendanga ikipanda, lakini mziki umeshuka, haulipi sana kwa wasanii wengi, especially wale walikuwa wanaimba kitambo, wakiimba nyimbo za kucheza live. Wengi saa hii sijui kama wako, kwa sababu saa hii isipokuwa ni wale wana perform, kuna shida sana. But ningependa nikuambie hiyo ni njia ya mziki na ni life ile wanapitia. Simba Center, nimekutana na wamama, nimekutana na vijana, nimekutana na wazee wakiwa wamepotea, nyimbo zao zimeenda, na ninakuwa moyo wangu ukakuwa una huzuni sana, especially kwa mwimbaji anaimba nyimbo za injili, nyimbo ambazo zinaeneza injili ya Yesu Kristo. Mtazamaji, wewe fikiria ukiwa umechukua pesa zako na umekuja studio na upatane na mtu akwambia kwamba nitakupeleka studio na studio yenyewe inataka pesa fulani, na unampea hizo pesa cash, na ukishampa hizo pesa, amini usiamini, hakuna siku utaona studio. Wewe unaweza fikiria aje? Unaweza fikiria aje? Umekuja, umetoka reserve na umekuja umebeba pesa zako, umekuja umekutana na mtu na anakuambia ninajua studio, tena studio mzuri sana, na nitakupeleka. Na wewe kwa sababu unataka kuimba, unampa pesa zako na mnakaa. Anakuambia mtaenda studio kesho ama mtaenda studio kesho kutwa, lakini ile kesho kutwa hata ikifika hautaona studio, pesa yako inapotea hivyo hivyo. Unaamini usiamini, nimekutana na watu kama hao na wanakuja wananipa shida zao mpaka nashindwa ya nitawaambia namna gani. Hii ni maisha ya msanii, maisha ya msanii anayetaka kufanya injili na pesa. Sasa swali ni, akisha nyang'anywa hivyo, wewe unafikiri atapata pesa zingine haraka? Hii injili itaenda aje? Uimbaji huu, usanii wake utaenda aje? Kwa sababu mara ya kwanza amekutana na mnyang'anyi, amemnyang'anya pesa zake. Wengine wanaenda wanafanya kwa studio, wanalipa, na wakishalipa, badala ya tolewe mziki wake, ule mziki anaona ameimba vizuri, anazungushwa hapa na pale, hapa na pale, ananyang'anywa mziki. Ikimaliza wiki ama miezi, unakuta ule mziki umeingia katika mtandao na umeimbwa na watu wengine. Maisha ya msanii, unaonaje? Ninajua wengi, kuna wengi wamepitia katika haya maisha, na ninataka tu niongee kwa sababu ninajua watu wanaumia, wasanii wanaumia. Msikilizaji ama mtazamaji unanitazama, wasanii wengi wanaumia. Maisha ya msanii inakuwa na ugumu mwingi, lakini hawajawahi acha kutunga nyimbo, wako na nyimbo. Teknoloji hii tunaipeleka wapi? Ama tutafanya namna gani ili hawa wasanii wetu wasaidike? Ni nini tunafaa kufanya ili wasaidike? Maisha ya msanii aweze kuona ya kwamba akienda studio anaweza fanya mziki wake na atoke na mziki wake ukiwa mzuri, asinyang'anywe wala asifanyiwe chochote kile, lakini akifanyiwa mziki, anapewa mziki na anapewa kila kitu chake na anaendelea. Wewe unaonaje? Utaamini na mimi ukinitazama na ukisikia maushuhuda yanakuja siku zinazokuja hapa mbeleni, kwa sababu nina watu wamepitia haya mambo na nitakuwa nawaleta hapa tuongee na wao maisha wamepitia hadi wa leo, na bado wanatunga nyimbo, lakini hajawahi onja pesa ya wimbo hata siku moja. Lakini huyu mtu ukimuuliza anakuambia ya kwamba bado Mungu ananipa nyimbo. Unaona namna gani? Usanii hii kipawa Mungu alitupa, Tutafaidika namna gani nacho? Kama tukienda studio, studio zingine tunanyang'anywa nyimbo, studio zingine pesa zetu zinaenda, studio zingine hazina ile tunataka. Unaona msanii ataenda namna gani? Nataka ufuatane na mimi kwa sababu nitakuwa naleta wasanii katika kipindi hiki, tuongelelee maisha ya msanii. Tunaweza ongea na lugha yoyote ile tutaweza kuwa tunaongea nayo. Tunaweza ongea Kikuyu, tunaweza ongea Kikamba, tunaweza ongea lugha yoyote ya Wanakenya, kwa sababu haswa Kenya yetu sisi wasanii kuna shida kubwa sana, na tutakuwa tunaongea tukitafuta solution ile tunaweza pata ili tujue msanii atafaidika namna gani, kwa sababu mimi naona ndani ya moyo wangu kuna njia ya msanii asaidike. Kwa hivyo ubarikiwe sana na Bwana akutende mema. Subscribe hapo nyuma, andika kile unataka kuandika kizuri kuhusu maisha ya msanii. Wewe unaweza kuwa ni msanii, andika kitu hapo. Kama unataka tukukaribishe ukuje tuongee, andika hapo. Namba yangu ndiyo hapo, 0711 276 148, 0711 276 148. Unaweza nipigia tuongee, tutafute solution ya msanii anayeimba injili. Barikiwa sana.